Waqala Fudailu ibnu Iyad rahimahullah, Fudail mtoto wa Iyad, Mwenyezi Mungu amrahamu, na yeye amesema, ma min ahadin, hakuna mtu yoyote, ahabba riasata, ambaye atapenda cheo, ambaye atapenda uongozi katika hii dunia, illa hasada, isipokuwa sifa yake ya kwanza atakuwa na jambo la kuwafanyia watu hasad. Sifa yake ya kwanza ni hiyo. Mtu yoyote ambaye katika hii dunia anapenda kutawala, anapenda kuongoza, iwe katika jamii, iwe katika misikiti, huyu mtu sifa yake ya kwanza mwenye kupenda uongozi huwa ni nini? Ana sifa ya kuwafanyia watu hasad. Yaani maana yake yule kiongozi ambaye yupo katika ile sehemu anamfanyia hasadi atoke kwenye ule uongozi ili afanye nini? Ili akae yeye kama kiongozi. Sifa ya pili, wabagha, vile vile atakuwa ni mwenye kudhulumu. Na hii kudhulumu yankasimu ila thalathati aksam, imegawanyika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mtu kumdhulumu Allah jalla fi ula. Vipi unaweza kumdhulumu Allah jalla fi ula? Allah anadhulumika? Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Sasa pale unapokwenda kuabudu mizimu, pale unapokwenda kuabudu mawe, majabali, miti, ukamwacha aliyekuumba kwa ajili ya ibada, umefanya nini? Umemdhulumu Allah jalla fi ula. Lakini dhulma ya aina ya pili ni wewe mwenyewe binafsi unakwenda kujidhulumu. Unajidhulumu vipi, ndugu yangu katika imani? Mfano, Allah jalla fi ula amekwambia zinaa haifai, wewe unafanya zinaa. Allah amekwambia kusengenya haifai, wewe unasengenya. Allah amekwambia kula riba haifai, wewe unakula riba. Tayari unaidhulumu nafsi yako. Kwa sababu gani? Yauma alqiyamati, Allah atakwenda kukuadhibu kwa kupitia yale maovu uliofanya nini, ulioyafanya. Ndio Allah atajisafisha kwa wanadamu, atasema nini? Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, sisi hatukuwadhulumu wanadamu, lakini wao wenyewe nafsi zao wamejidhulumu duniani. Vipi? Tuliwaambia hili ni haram, hadha halal, acheni la haram, fanyeni la halal, lakini ukaamua kufanya haram, ukaacha kuifanya halali, moja kwa moja umeidhulumu nafsi yako. Uko wapi? Uko motoni. Lakini dhulma ya aina ya tatu ni pale unapomdhulumu ndugu yako Muislamu, na wengi wanajua kumdhulumu Muislamu mwenzako ni kumdhulumu pesa, alaisa kadhalik? Ima amekukopesha ukakataa kumlipa, ukamwambia nenda popote unapopajua wewe bwana, hauwezi kunifanya lolote, wewe mtoto mdogo sana yeye. Maskini ya Mungu, mtu kakukopesha kijilaki, unampeleka kushoto kulia. Watu wanajua dhulma ni ya aina hiyo. Ikhwatal iman, kuna dhulma pia ya kuharibu heshima ya mtu. Unapomwekelea mtu ambayo mambo hana, ukaamua kusema yeye ni mzinifu, yeye ni mchawi, yeye yuko kadha, yeye yuko kadha, ili hali yale mambo hana, tayari umeidhulumu heshima yake. Imamu Shafii rahimahullah, nakumbuka maneno yake, anasema man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnun. Sikiliza maneno vizuri. Man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnun, yoyote ambaye anadhani kwenye hii dunia atasalimika na maneno ya watu, huyo ni mwenda wazimu. Huyo ni nani? Ni mwenda wazimu. Ni Imamu Shafii, mimi nanukulu. Qalu anillahi thalithu thalathatin. Imamu Shafii anasema ikiwa wanadamu wamemwambia Allah na kumkosea heshima ya kwamba Mwenyezi Mungu ni watatu katika utatu, maana yake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, mimi na wewe nasalimika hapo? Waqalu an Muhammadin sahirun wa majnunun, Na wakasema kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchawi mwenda wazimu. Imamu Shafi anasema fama dhannuka biman huwa dunahuma, dhana yako itakuwaje kwa wale ambao watakuwa ni kinyume ya wawili hawa? Ikiwa Allah hakusalimika, ameitwa ni watatu katika utatu. Ikiwa Mtume hakusalimika, ni mchawi mwenda wazimu. Kama hawa hawakusalimika, mimi na wewe tutasalimika? Ikiwa ndani ya nyumba wewe mume, mkeo pia akipata nafasi na marafiki zake akusengenya, ni kweli si kweli? Mume wangu bakhili huyu, hebu niambie, aniachia 500 siku nzima, kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, amsengenya mumewe. Mume hasalimiki kwa mkewe, mpaka pia mume hasalimiki kwa watoto wake. Utasalimika we mtaani na maneno? Ndiyo hapa anasema wabagha, sifa yake ya pili, mwenye kutaka uongozi atadhulumu watu. Watatabaa uyuba nnasi, sifa yake ya tatu, ataanza kufuatilia kasoro na aibu za watu. Mtu yoyote mwenye kutaka uongozi atakuwa anafuatilia aibu za watu. Wakariha an yudhkara ahadun bikhairin, na atachukia pindi mtu anapotajwa kwake yeye kwa kheri. Yani mfano, bwana fulani mashallah, yule fulani ni mtu wa kheri, yuko hivi. Yani wakati anatajwa yule mtu kwake yeye kwa ile kheri anayoifanya kwa watu, yeye anachukia. Hebu ondoka bwana, una story nyingine, story ni hizo tu bwana. Kheri gani anayoifanya yule bwana, dhalim. Fahamu mtu huyu ni yule ambaye anahitaji nini? Uongozi. Yuko tayari kulisema lolote kwa yule ambaye ni kiongozi, ili mradi aonekane ana nini? Ana mapungufu, ana kasoro. Ni kweli, alkamalu liman lillah, ukamilifu ni wa Allah. Mimi na wewe tukitafuta ukamilifu hakuna. Ukamilifu wa mwanadamu ni mapungufu aliyokuwa nayo. Nenda kwenye kitabu Jamiu Bayani Lilmi wa Fadlihi, kitabu nambari 1, ukurasa ni 569.